Babu, nimepokea simu ya muhimu. Imeniambia kwamba nimepata kazi na leo natakiwa niende katika usaili. Niombee sana babu niweze kupita katika huo usaili, kwa sababu pindi nitakapopita katika huo usaili, na kuhakikishia babu, tutakuwa na maisha mazuri, hautakuwa ukiteseka tena. Sitomruhusu ba mdogo aendelee kukunyanyasa namna hiyo. Nitakutafutia mfanyakazi wa kuweza kukuhudumia.
Mjukuu wangu, mimi nakuombea na kila wakati unalijua hilo. Nimefurahi sana. Naomba ukapate kubarikiwa, baraka zangu zikapate kutembea na wewe. Lakini usisahau kitu kimoja, hautakuwa ukinifikiria mimi tu. Kumbuka wewe bado kijana mdogo, unakuwa unahitaji hizo pesa kuliko mimi babu yako, na unaona kabisa kampuni yetu haifanyi vizuri tena, kiwango kimekuwa ni kidogo.
Nakuelewa babu, lakini mimi ndiyo nitakaye kutengenezea tena ujasiri. Najua kampuni sasa hivi haitengenezi pesa, na hiyo yote ni kwa sababu ba mdogo ndiye ambaye ameshikilia kule. Ba mdogo amekuwa ni mwenye hasira, hatujui ni namna gani hapa hata anavyoiendesha hiyo kampuni. Babu, siwezi kupata kazi katika kampuni yetu kwa sababu ba mdogo ndo yuko pale, lakini naweza kupata kazi pia nje ya pale. Ndio maana nataka nikajaribu bahati yangu, na nikipata na kuhakikishia tena babu, nitakununulia skonzi na chai.
Umenifurahisha sana mama, nenda na Mungu akutangulie. Mimi nakuombea kila wakati. Nitizame mimi, miguu yangu haiwezi tena kwenda mbali. Kinachozungumza ni kichwa tu na kiwiliwili kusogea. Mwanangu, mjukuu wangu wewe, Mungu akufanikishe. Wewe ndio nuru yangu, ndio nguzo yangu, na asante kwa kuweza kunifikiria kila wakati.
Sawa babu, ubaki salama. Wacha mimi niwahi, nisije nikakuta huo usaili umeshapita ukaniacha.
Sawa mama, kwa heri, uende salama.
Kwa heri babu, tutaonana baadaye. Na iwapo ukipata shida, mamdogo yupo katika chumba chake, nimemgongea hakuitika. Atakapokuja kukutizama mwambie mimi nimetoka, nitarejea baadaye.
Tena ni bora akutoka mjukuu wangu, kimbia haraka. Akitoka yule mwanamke mwenye roho mbaya, hautoondoka hapa.
Mama, mimi tayari nimeshakamilisha kufanya kazi zako. Nataka nitoke. Leo ni siku ya kuzaliwa kwa mami. Inabidi niwepo pale, nimpeleke akapate kula chakula kizuri. Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo nampenda yule mwanamke. Najua mama yangu huwezi kukubaliana na mimi, lakini naomba unipatie nafasi hii siku ya leo nikapate kushiriki pamoja na mami. Tafadhali usinikatalie mama, kwa sababu katika maisha yangu mami amekuwa ni mtu muhimu sana kwangu. Sitoweza kukaa hapa wakati najua leo ni siku yake muhimu.
Derek, you don't listen. Hata nikikwambia nini kama mzazi wako, you don't. Unafanya kile kitu ambacho kinakuja katika maindi yako. Hata nikisimama kama mzazi, unajua kesho ni siku muhimu sana kwetu. We have a presentation to present. Eh? Lakini wewe hujali. Kitu ambacho kiko katika akili yako ni mami, mami, mami and no one else. Hebu niambie, wewe ni kijana wa aina gani?
Mama, ni kazi gani ambayo mimi nimebakisha? Tayari nimeshafanya kazi yote ambayo ulitaka wewe mimi niweze kuifanya. Ninajiamini na kile kitu ambacho mimi tayari nimekiandaa. Lengo lako ni nini mama? Hutaki mimi nikamwone mami? Unajua mami ni roho yangu mama. Unajua ni kwa kiasi gani mami alivyoingia ndani ya moyo wangu. Unalijua hilo mama? Nawezaje kuacha siku muhimu ya mpenzi wangu kama hivi ikapita tu? Ni kitu kisichowezekana.
Mimi mama yako nimekuwa na birthday ngapi? Umewahi kufikiria hata kujiuliza hata siku moja nikamfanyia surprise my mom? Hata siku moja? You don't care. Aliyekubeba tumboni miezi 9 ni mimi ama ni mami? Derek, Derek, huyo mami ndio ambaye analipa bills. Mami ndio aliyekuajiri hapa, hmm? Ninapokuwa na kuongea na wewe kama mzazi, Nasubiria uweze kujibu kama kijana mwenye nidhamu.
Okay mom, tuseme umeshinda. Lakini mimi nimejaribu kila wakati inapofika siku yako kuweza kumsisitiza dad akaweza kukuandalia chochote. Na nilijua kama sisi ni familia, dad akishafanya sina haja ya mimi kufanya kitu. Sasa hivi naelewa hiyo hasira inatokea wapi. Lakini kwa sasa hivi nitashindwa kusort it out. Inabidi niende. Maybe tunaweza tukazungumza nitakaporejea nyumbani.
Umeshamaliza kufanya hizo shughuli. Sasa nisikilize kwa makini. Sitaki mimba zisizotarajiwa hapa. Unaona maisha yetu yalivyokuwa magumu. Naomba utege sikio lako vizuri kabisa tena unisikilize. Maisha tuliyokuwa nayo sio ya kudankidanki na kuja na watoto wasiotarajiwa. Umenisikia wewe? Ndio wanavyotokaga wenzako huko. Natoka naenda kumsalimia rafiki yangu, natoka rafiki anakuwa rafiki tena, na kisha baadaye unaniletea kitumbo mchele hapa. Umesikia wewe mtoto?
Mama yangu unanipeleka kasi, hata mimi mwenyewe siwezi kujipeleka kasi namna hiyo. Kwani mama tatizo liko wapi? Ni mimi kwa kuambia tu kwamba naenda kwa Mariamu mama mara moja. Natoka na wapi na huyo mwanaume mama? Nitamtoa wapi mama yangu? Unaniona mimi mwenyewe mweusi kama giza. Hakuna mtu yoyote ambaye hata ananiangalia hata kwa pembeni. Najua mama unachokifikiria, lakini mimi siko huko. Naenda kumuuliza Mwajuma mwenzangu alipata wapi kazi yake, na mimi kidogo mama niweze kufanya kazi, niweze kukusaidia.
Endelea kutoa macho hivyo hivyo. Endelea kutoa macho hivyo hivyo. Hata wenzako walitoa macho kama unavyotoa wewe. Unatoa macho kama umebanwa na mlango. Utasema mjusi kafiri. Sasa uwe mweusi, uwe lami, uwe maji ya kunde, uwe kijani, uwe njano, uwe bluu wala nyekundu, mimi sijali. Lakini tambua mamako, sina muda wa kuweza kulea mtoto utakayemleta. Umesikia eh? Naona unaenda mbele sana, unakimbia kama kijogoo.
Yaani wamama wengine jamani, wanavyowaombea watoto wao, wanavyofurahia watoto wao, wanavyowaambia kwamba wanaenda kutafuta kazi. Lakini mamangu mimi kila siku kulalamika. Mamangu mimi nikimwambia naenda mahali kutafuta kazi haniamini. Mamangu mimi kapoteza imani na mimi. Mama, kwani kibaya kipi nishawahi kukifanya? Mama kunikuta tu mimi na David pale barabarani, jamani tumesimama. Imekuwa nongwa mama. Mama unanisema mama. Mama nisimeze kitu unanisema yani kila wakati mpaka naishiwa pumzi.
Ndio nishasema. Sasa kama kuna wamama wengine ambao unawajua wewe watakao kuambia maneno mazuri, ni bora ukaenda kwa wao mama wengine. Lakini hapa kwangu utaishi kwa sheria. Usije ukaniletee mizaa mimi. We mzee, huyu mjukuu wako mwenye kimbelembele yuko wapi? Manake nilikuwa nasubiria yeye ndo aje aoshe ile ndoo yako ya uchafu. Usije ukafikiria kwamba mimi ni mfanyakazi wako, kwa sababu mimi sikuajiriwa na mume wangu hapa ili kuja kupata shida. Kama wewe ulimwacha mke wako akafa, mimi sijui. Una mjukuu wako wa mtoto wako kipenzi ambaye anaweza akafanya hizo takataka zote. Umesikia wewe mzee?
Adabu yako iko wapi mama? Adabu yako iko wapi? Unakuwa kama Metu mume wako. Nini shida? Mimi nimewahi kukukosea mama? Kwa nini kila wakati umekaa hapa ni kunitusi tu, wakati pesa mnazokula wewe na bwana wako ni pesa zangu, zinatoka katika mifuko yangu? Kama sio mimi kufungua ile kampuni, nyinyi mngekuwa mnafanya nini? Metu amewahi kufanya kazi gani ya kwake yeye mwenyewe kama sio ya kwangu?
Alafu wewe mzee, sijui una shida gani wewe? Tunakula pesa, kazi tunazofanya ni kidogo. Mume wangu Metu amejitolea katika maisha yake yote katika hiyo kampuni yako ya upuuzi. Ni nini ambacho anapata? Ndivyo vipesa vidogo ambavyo tunakupa na wewe chakula unakula. Hata uoni haya. Tumekaa tunakuhudumia tu wewe, ni kukuhudumia tu wewe. Si ufe basi. Kufa manake hata sisi wenyewe tumeshachoka. Tumechoka.
Mungu Baba, hebu sikia maombi ya huyu mwanamke. Mimi mwenyewe nimechoka kusimangwa. Nimechoka kuteseka ndani ya nyumba yangu mwenyewe. Mungu, kama unaweza kujibu maombi ya huyu mwanamke, ikiwezekana wewe yajibu tu. Mtoto wangu mwenyewe amekuja kuoa mwanamke Amekuja kuwa ni kama vile tishio kati yangu mimi na kijana wangu. Hebu nitolee uchuro wako hapa, mwangalie kwanza, na uache kupiga kelele. Na leo huyo mjukuu wako atakaporejea hapa ataniambia alikuwa wapi, na hautokula mpaka huyo mjukuu wako aweze kurejea hapa. Kama unaweza simama hapo, nenda kapike kule jikoni mwenyewe.
Mbona sioni mtu? Ni nani huyo aliyeniita katika chumba hiki kuweza kunifanyia usaili? Na kwa nini akaniita chumbani? Na je, yule mhudumu kwa nini alifungua mlango na kisha akaniambia niingie? Mbona sioni mtu? Au nisubiri kiasi? Anaweza kutokea muda wowote. Inabidi usaili ufanyike haraka kabla Mama Nicole hajaamka.
Mrembo, karibu. Kumbe ni mrembo namna hii. Mimi ndo nimekuita hapa, nina kazi ambayo nataka kukupatia, ila sasa inabidi uweze kushirikiana na mimi. Kushindwa kushirikiana na mimi kutakuletea matatizo mengi sana, kwa sababu tayari umeshakuwa katika chumba hiki. Unaelewa ni nini namaanisha? Chumba hichi umeshaingia, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukuokoa hapa.
Usaili huu umeniitia ni usaili wa nini? Na umepata wapi namba yangu? Mbona mimi si
Mrembo, usaili ni kitu ambacho unaweza kufanya. Unataka kazi, utapata kazi, lakini ili uweze kupata hiyo kazi ni lazima uweze kutoa kazi. Unanielewa eh? Wakubwa ndivyo tunavyosema, kazi ifanyike kote kote, ndipo utapata hiyo kazi. Huna haja ya kutetemeka. Mimi sio mnyama, ni binadamu mwenzako, lakini inabidi tuweze kusaidiana. Umesikia? Ili uweze kutoka hapa salama.
Niachie. Nitakuja